Kiatu cha dhahabu actually kwa mimi, yani kwenye mambo ya tuseme ya kiroho, na tunasema na nakiona ni kama fimbo ile ya Musa, kwamba kwa kutumia fimbo iliwatoa wana wa Israeli, lakini pia yale mawe matano ambayo ni mawe matano pia yaliweza kumfanya Daudi aweze kumpiga Goliati. Umeona kwamba katika maisha nimeona Mungu anaweza akavitumia vitu ambavyo unavidharau, vitu ambavyo unaviona ni vya kawaida. Na Mungu amekuwa na kawaida hiyo ili awaibishe watu wenye nguvu. Na ndio maana Mungu anaweza hata kawainua watu ambao hujawategemea, watu ambao hawana elimu kubwa, watu ambao si wasomi kama wewe, wakusaidia na wakatoka. Kwa sababu mimi ukiangalia vizuri sana kiatu cha dhahabu, nimekuwepo Dodoma kwa muda mrefu, nimekuwepo Dar es Salaam muda mrefu, lakini nimeenda kukivaa Geita huko. Umeona, ambapo hamna watu na sikuwa na plan yoyote, lakini Mungu akafanya ikatokea. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye amekata tamaa au yupo chini au kuna sehemu ambapo amekwama, Mungu kama anaendelea kukupa uhai, kila pumzi unayovuta unaitoa, unapoitoa ile pumzi, Mungu anasema na wewe ya kwamba Mungu bado anakusudi na wewe na Mungu bado hajakukatia tamaa. Kwa hivyo usikatishwe tamaa na watu wanaokukatia tamaa, lakini pia usikatishwe tamaa na jinsi unavyojisikia kichwani. Muona wewe bado ni mwana wa Mungu na Mungu bado ana kesho yako na bado una hatima kubwa na nzuri, na Mungu anakitumia kitu kidogo utatoka. Mimi kuingia sasa mikataba tofauti tofauti, na unajua baada ya hii hata hapa ninapotoka hapa na kwenye kuna duka nyingine tena naenda kwa ajili hiyo, na kesho tena na sehemu nyingine ambapo naenda. No, so kiatu cha dhahabu yani kuna namna ambavyo Mungu amekitumia, umeona, kuweza kutoa vitu ambavyo vimeonyesha namna ya kibali ambacho nakipata kwa watu. Na mara zote nashukuru kwa sababu nilivyokionaga mara ya kwanza kiatu, siku nilivyokiona ni kiatu kile pale pale Geita, sikukinua muda huo, nilikidharau nikasema bwana nikiache tu, maana niambia 50,000. Lakini nilivyokuwa naondoka tu roho tena ikaniambia nakichukue, hutokipata pengine. Kwa hivyo nilishukuru sana ile sauti ya pili ya kwamba nikichukue kile kiatu, kwa sababu nisingekichukua kile kiatu pengine ningeendelea kuwepo hapa hapa mara zote. Kwa hivyo Mungu huwa anaongea na sisi katika namna ya tofauti tofauti, umeona, juu ya jambo fulani. Kwa hivyo unaposita mara mbili mara tatu, kuna kitu ambacho Mungu anakuwa anasema na wewe ambacho kinaweza kukusaidia. Kwa hivyo pamoja na kukata tamaa na kurudi chini na kupita tuseme kama hapa Dodoma kuonekana kama tu mtu wa kawaida, mpaka leo ambapo unapita unaonekana bwana ni mtu ambaye unaweza ukafanya kitu fulani, ni kwamba Mungu ana majira yake na Mungu ana njia zake na njia zake hazichunguziki.
Okay. Wewe ni.
Tumetoka mbali. So toka kwenye kujaribu kuformulate tu chochote chochote kiwe nguo, sijui kitenge kilicho ishaisha muda kinakatwa katwa, mpaka sasa hivi kuletewa soksi, kuletewa viatu, kuletewa vitu ambavyo vinakuwa viko katika ubora wa hali ya juu, umeona, kuletewa yani nguo ambazo ziko safi kweli kweli, umeona, so ambazo zinakuwa ile size. Kwa sisi ambao tulikuwa toka awali kabisa tunaona ya kwamba MJ Totos Collection watu ambao wameangalia sana, kwa sababu mara nyingi kwa sisi ambao tulikuwa wasomi kidogo na nini, mpaka uende Dar es Salaam, mpaka uende Kariakoo, mpaka uende kwenye maduka makubwa, lakini hawa wamefanya hivyo kwenye vitu vyote ambavyo vilikuwa vya gharama ya juu sana, wenyewe wameweza kuviuza kwa gharama ya kawaida ya mwananchi wa chini wa mwisho kabisa. Na ndio maana hapa ndio sehemu pekee ambapo ukija na shilingi 10,000 utanunua kitu na nauli ya kurudia nyumbani utabaki nayo. Umeona, kuna vitu paka vya 5,000, paka vya shilingi 3,000, kuna michezo ya watoto wote. Kwa hivyo popote pale ambapo upo, hamna haja ya kukata tamaa, hamna haja ya kuona mimi sidhani kama pale sio pangu. Pamiliki na kupatawala. Umeona, kama nilivyosema MJ Totos si watu ambao wanafanya biashara. Kama alivyosema mkurugenzi Detu Mary CEO, yeye anapenda watoto na anapenda since akiwa hivyo. Yaani muda wote anapenda. Tulikuwa anapenda watoto wapendeze. Na ndio maana pamoja na gharama kubwa ya stock ambayo anayo, lakini ameweka gharama ya kawaida ili kila mtoto anayekuja hapa apate kitu anachokipenda. Kwa hiyo kuanzia michezo, nguo, umeona, zipo hapo. Kwa hivyo popote pale ambapo upo, kama upo Swaswa, upo Chadulu, upo Makole, upo Kikuyu, upo Nzuguni, upo Ihumwa, upo Mtumba, muze duose. Kiupekee nataka kuwashukuru kwa ajili ya mkataba huu wa miaka miwili, lakini pia nafasi nzuri sana ya kuja na mwanangu hapa aweze kuchagua nguo za gharama ya shilingi 500,000 kuhakikisha kwamba anapata nguo na viatu vizuri, na ni upendo mkubwa ambao wanao kwa watoto. Lakini pia nimependa kwa sababu wameanza na kufungua kwa sala, na kama Yesu anavyosema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, Na hawa wameongezea kwamba watoto wadogo hao wanaoenda kanisani na ama msikitini, basi waende wakiwa wamependeza, wamekaa vizuri. Na ndio maana vitu vya watoto vya hapa viko kwa gharama ya chini, lakini ni vitu vile ambavyo ni bora sana, kwa sababu si tu biashara, lakini wanafanya kama huduma, kwa sababu wanawapenda watoto na ni huduma nzuri sana ya watoto. So kama upo Dodoma una nafasi nzuri safari, ndio. Kwa hiyo hamna haja ya kupanga panga kama uzae usizae. Bwana wewe zaa, nguo sisi tunazo hapa tumekuwekea. Asante sana mheshimiwa. Mimi nataka niwashukuru sana. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi nzuri kwa ajili ya watoto, lakini pia kwa ajili ya vijana wa kiume. Mimi kama mwana Dodoma na kama balozi kwa kweli nimelipokea vizuri na tutahakikisha tunaendelea kupiga kelele, tuhakikisha watu wanakuja. Kina Mheshimiwa Mavunde, Anthony Mavunde, huyu unajua mheshimiwa anavaa sana. Na nilimwambia mheshimiwa kiungo chake kwenye suti kimoja waga na kiweka kidude kwa hapa, yeye kinamkaa vizuri. Mimi nilijaribu nikaona kama nataka kujinyonga. Sasa mwambia Mheshimiwa Anthony Mavunde, mheshimiwa mbunge mtarajiwa wa Mtumba, bwana, vitu vya saizi yako vya nguo ambazo zinakupendeza sana mheshimiwa viko hapa. Na mimi najua leo yuko kwenye mambo ya kampeni kampeni tu, lakini lazima atapita hapa kuja kuchukua, umeona, lakini viko. So waheshimiwa wote na watoto wanaojielewa Dodoma, hapa ndio mara pake.
Kwa jina naitwa Mary Jones Musika, ni mkurugenzi wa MJ Totals Collection. Kwanza kabisa huwa napenda watoto, na nilipokuwa najifungua pia nilikuwa napata changamoto sana kutafuta nguo. Kwa hiyo nikaamua niwekeze, na sio kuwekeza tu, nataka niwekeze vitu vizuri, vyote vipatikane hapa. Ukija MJ Totals hutojuta. Kwa nini tumewekeza Dodoma? Tumewekeza Dodoma, tumeiangalia kwa jicho la tatu. Tumeona Dodoma ni inakuwa kwa kasi sana. Tumeona tuwasogezee mahitaji na tunajua watu wa Dodoma wanapenda vitu vizuri sana. Kwa hiyo tumejaribu kwenda nchi mbalimbali ili tupate quality tofauti. Kwa hiyo ukija MJ Totals utapata quality zote na vigezo vyote tumezingatia. Kuna watu wanadhana kwamba ukiona duka zuri wanaona kwamba tuna bei kubwa. Hapana, sio MJ Totals. MJ Totals tumezingatia watu wa aina zote. Ukija kuanzia na 5,000 mpaka na kuendelea unapata vitu vizuri vizuri vizuri. Uje na 5,000, uje na 10,000, uje na 15,000, 20,000, utapata kitu kizuri, hutojuta. Napenda kumkaribisha rasmi balozi wangu MC Pilipili ambaye nimeingia mkataba naye wa miaka 2. Atatangaza MJ Totals na CK Wear.